Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Asante sana kwa nafasi ambayo tayari umetupatia kuweza kusubscribe channel yetu, lakini baada ya hapo pia umehakikisha wewe ni mwanafamilia sahihi wa Dream Online TV kwa kufuatilia taarifa zote hot na ambazo zimethibitishwa kutokea Bongo na nje ya Bongo. Pia mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mshikaji wangu yote yule ambaye tayari umesubscribe, nikwambie uko sehemu sahihi, lakini kama bado hujafanya hivyo pia hakikisha unafanya hivyo kwa sababu itakuwa ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa zote bila kikwazo cha aina yoyote ile. Nikwambie hii ni sehemu sahihi kwa ajili ya taarifa zote za kiburudani, michezo, siasa na nyingine mbalimbali ambazo unazifahamu na unatamani kuzifahamu pia. Wakaribishe wengine, waambie hii ndio sehemu yao sahihi ya kupata taarifa zote. Klabu ya Young Dar es Salaam Africans kutokea Jangwani imepigwa faini ya shilingi milioni 6 za Kitanzania kwa makosa mawili wakati wa mechi yao dhidi ya KMC iliyochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kosa la kwanza ilikuwa ni kupita mlango tofauti wa kuingia uwanjani. La pili ni wakati wa mapumziko kutokuingia katika vyumba maalum vya kubadilishia nguo. Kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 6 kutozwa Young Dar es Salaam Africans zinatokana na kila kosa kugharimu milioni 3. Baada ya faini hiyo, mwenyekiti wa bodi hiyo Steven Munguto amesema udhaifu wa kanuni hizi watazifanya kuwa kali zaidi msimu ujao ili kuziboresha. Mwenyekiti ameeleza waliziboresha ili kuepuka kujirudia kwa matukio haya ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara. Kaimu mwenyekiti wa Young Dar es Salaam Africans Samuel Lukumai na mwenyekiti wa kamati ya usajili Hussein Nyika wametangaza kujiuzulu nafasi zao. Wawili hao wameamua kuachia ngazi hizo mapema ili kupisha mchakato wa uchaguzi mkuu wa klabu ambao utafanyika hivi karibuni. Nyika na Lukumai wameamua kujiondoa ili kutoa mwanya mzuri kwa mchakato wa uchaguzi kwenda vizuri ili kuja kupata warithi wa nafasi hizo. Licha ya kujiuzulu, Nyika amewaombea msamaha baadhi ya wale wote waliokosea pindi akiwa madarakani ndani ya klabu hiyo. Najiuliza nafasi zangu zote nikiwa kama mjumbe, najiuzulu kwa rasmi nikiwa ni rasmi kama mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya usajili wa kamati ya mashindano. Niombe msamaha kwa wale wote waliokosea katika utekelezaji wangu wa majukumu. Ikumbukwe hivi karibuni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Young Dar es Salaam Africans George Mkuchika alitangaza kuwa watakuwa na mkutano mkuu maalum utakoenda kuamua kama klabu inahitaji kufanya uchaguzi mkuu ama kujaza nafasi. Mkutano huo unatarajiwa kufanyika siku za usoni ili kufikia muafaka wao kama Young Dar es Salaam Africans waliweza wanahitaji kufanya uchaguzi mkuu, maana mwakani kutakuwa na uchaguzi mkuu Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, na chaguzi zote kisheria hata za klabu na taasisi mbalimbali hutakiwa kufanyika kabla ya uchaguzi mkuu au baada ya uchaguzi mkuu kuweza kupita. Yote kwa yote ikiwa ni pamoja na chaguzi za marekebisho ambazo zinaweza kufanyika kwa muda wowote, lakini kama ni uchaguzi rasmi wa taasisi yoyote hufanyika kabla ya uchaguzi mkuu wa nchi ama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizo ndo taratibu na sheria za nchi yetu ya Tanzania chini ya Mheshimiwa mtukufu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Heshima nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais kutokana na zile harakati ambazo zinaendelea kupigwa pamoja na ile kasi ya maendeleo ya Tanzania, ikiwa ni hapa kazi tu na mengine mengi yamekuwa akichukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Big salute na big shout out kwa wote pia ambao wanaendelea kuonyesha support kubwa kwa Dream Online TV. Mimi niseme ni support kubwa sana mnaendelea kuionyesha baada ya kusubscribe channel yetu, lakini pia kama unataka kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi hakikisha una subscribe, lakini kama bado pia mwambie na mwenzako subscribe. Baada ya hapo mtakuwa mnapata taarifa kwa pamoja bila kukwama kwama na bila kuhadisiana. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunakutana hivyo alafu tunapeana taarifa zingine mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Naendelea kuona komenti zenu, acha komenti yako kuhusiana na taarifa hii. Baada ya hapo inakuwa ni fresh zaidi kwa ajili ya unaungana na wanafamilia wenzako wa Dream Online TV, ikiwa ni sehemu sahihi pia ya kuhakikisha tunafika pale ambako tunahitaji kufika. Asante na nikutakie wakati mwema wa utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, zikiwemo za siasa, masuala ya kiuchumi, elimu, burudani pamoja na masuala ya kimichezo, pamoja na kwenye jamii pia tunapagusia zaidi kuweza kufahamu yale ambayo yamechukua nafasi kote na kuweza kujua.